Hello there. Kuna plot nilibuy bila title deed, tukaandikiana agreement za title, title zimetokea na mwenyewe anadai 130K ndio anitolee yangu. Sasa sijui nifanye aje cause huyu mtu naona ananikosea. My name is Njogu, a land surveyor. Sasa wafuasi wangu, at least this is a live confession, ile maneno nawaambianga, kama ukinunua shamba kabla ujue imefanya subdivision, these are the repercussion. Unanunuanga shamba ya 400,000 alafu unaitishwa 160,000, title deed imetokea. Hakuna kitu kama hii, hakuna title deed ambayo inatolewangwa na 130,000. Chenye imetendeka ni mwenyewe hakuwa amefanya subdivision, na sasa mwenyewe hana shida. We mwenye umenunua ni wewe ukufanya due diligence. Wakati uliambiwa ufanye land search hukufanya, ulikufika kwa ground ukaona beacon nne ukajua ni beacon nne ukakuwa salama. Kama ungeita surveyor wako kwa shamba, at least angeconfirm akwambie hii shamba haija subdividiwa by the way. Kwa ground tuelewe hivi hivi kwa civic education, kupata shamba ambayo iko na beacon kwa ground si kumaanisha imegawanishwa. Subdivision ni kufanya legal possession ya 10 acres igawe into 10 portions, kila portion ikuwe 1 acre, 1 acre, 1 acre. Hiyo ndio inaitwa subdivision. Alafu the current scam ya siku hizi ni unaenda unaonyeshwa mother title ukafanya land search. Ukienda kufanya mother title land search ni kama umeenda, let's say nimeenda kununua hii kahawa, nimeenda kununua hizi kahawa mbili, si unaona kila kahawa iko kwa sachet yake? Hii ndio inaitwa subdivision. Hii wakati unaenda kwa supermarket, hakuna venye unaendanga kuangalia expiry date ya unga zote ukinunua unga moja. Let me give another example. Ukinunua avocado, hakuna mtu wa avocado hawezi kubali ufinye zote, ako na 28 avocados, ufinye zote kuconfirm kama zimeiva ili ununue yako moja. Anakuambianga chukua moja yenye unataka, hiyo chukua tu yenye unanunua. The same same shamba, kama ulikuwa unanunua 50 by 100, 40 by 80, usiende kufanya land search ya 10 acres. Unafanya nini ya 10 acres na unanunua 40 by 80? Sasa huyu mfuasi wangu hapo ndipo alikosea. Kama alifanya land search, aliscamiwa na alionyeshwa mother title. Yeye akaproceed again, akasave cost, akasema hey, bei ya surveyor, due diligence, hapana, hii hebu niweke kwa mfuko. Akaweka kwa mfuko akasave. Sasa these are the repercussions. Later unakuja unaitishwa 130,000 na usipotoa hizo 130,000 mwenyewe itabidi ameuzia mtu mwingine. Akiuzia mtu mwingine, sasa baadaye wewe itabidi amekurudishia pesa. Obvious, shamba kama umesema amekuwa kukuzungusha, najua umezungushwa 3 to 4 years. Ile shamba ulinunua 400,000 sasa imefika 700,000. Sasa ndio inaitishwa 130,000 upewe title deed. Sasa chenye atafanya atauzia mtu mwingine wa 700,000 na alafu wewe atakukata urudishie ile kwa ile 400,000 yenye umeweka, atakukata transfer cost, akukate hii 130K na it will end up messy. So in short, my wafuasi wangu, landowner unapouza shamba yako, kwanza maliza succession. Shamba zako advantage ni huta struggle kuuza. Chema cha jiuza, kibaya cha jitembeza. We utaambia tu broker hivi, broker, shamba yangu ni 1.1 million. Bila hivyo usinipigie simu, hata uta negotiate. Shamba ambayo siku hizi ziko na title deed ambayo inasema jina ya mwenyewe. Sasa tumebaki tu kutransfer, imefanya subdivision, zinasonga sana. That's free advice. You can always take it to the bank. So my name is Njogu, a Land Surveyor. Kama una swali yote, huwa nasema TikTok ni Civic Education one on one, I charge a consultation fee ili tuweze kuongea, kuwasiliana na kuongea. So in short, mfuasi wangu ashaandika agreement, alafu alinunua shamba na sasa anaitwa 130K. You hauna option ni kutoa hizo 130K ama you'll end up losing everything. You're losing everything. So it's upon you. Na next time, thank you for commenting, for putting such a comment. Juu at least wafuasi wameelimika why I keep saying that ukifanya land search usifanye ya mother title, lazima ikuwe 50 by 100. Na kama hana hiyo hajafanya subdivision, na subdivision ni kasafari. It's a safari ya almost 60 to 90 days. So si kitu ya kuingia tu kwa registry tu unatoka nayo. So thank you.